Tukio ni kwamba dereva amekuwa mzembe kwa sababu haya maji yalikuwa mpaka kule juu, na nilimwambia nikamwambia haya maji yamefika huku juu, pale itakuwaje? Akashusha kioo akaniangalia. Baadaye mimi katika kuchukua zangu movie nikashangaa sioni gari, nikajua gari imepita. Ile nakatiza kuja kwenye barabara ya daraja letu la miguu, nakuta mama wawili wanasema watoto wameenda. Sasa kwenye ile daraja kuna mkaka ambaye alikuwa ni mwenda kwa miguu anapita. Kwa hiyo upande wa kushoto kioo kilivunjika. Kwa hiyo wale watoto ambao wameokolewa ndo walikuwa wamemng'ang'ania huyo kaka, wanasema tusaidie, tusaidie. Ndo akawa anawasaidia mmoja baada. Kwa maana kungekuwepo na watu wawili wa kuwasaidia, watoto wale wangeokolewa sana. Lakini dereva aliambiwa kabisa, na mimi mwenyewe ndo nilimwambia, nikamwambia kaka hapo utoboi, angalia maji nayochukulia movie huku. Lakini yeye baada ya kukimbia alivyoshikwa alisema nishapita mara ya kwanza. Tukamwambia maji ya kwanza huwa yanakuwaga ni machache, maji huwa yanaongezeka. Kwa hiyo ni uzembe wa dereva.
Kwa kweli hili janga la kusikitisha sana, na hili daraja lishailalamikiwa sana litengenezwe kwa ajili ya usalama wa raia. Lakini cha kushangaza leo haya maji unayoyaona hapa ni yamepungua ati. Watoto wamepelekwa na maji na mwingine tayari ameshaga dunia. Na huyu dereva mimi nashangaa, si alikuwa mlevi, simuelewi mpaka sasa hivi simuelewi kabisa. Inatia uchungu sana. Haikuwa na haja ya kulazimisha. Mimi nadhani alikuwa mlevi, hana akili timamu. Sababu kwa akili timamu wa dereva sawa sawa, hawezi kupitisha gari kwenye maji namna hii na kupeleka watoto, watoto wampelekwa mpaka sasa hivi. Hii ni hatari kubwa sana.
Ya kawaida tu kuangalia hichi kitu nakiweza, hiki sikiwezi. Mimi mwenyewe hapa nilipo ni dereva wa masafa, lakini japokuwa naendesha magari makubwa siwezi kujaribu kupitisha gari sehemu ambayo siwezi kuielewa. Vitu kama hivi nimeshakutana navyo mara nyingi, lakini sijawahi kujaribu. Japokuwa ni gari kubwa naendesha, sijawahi kujaribu kuingiza gari kwenye maji. Sasa hebu angalia, unakuja kuuliza umati mkubwa namna hii, unaleta majonzi makubwa namna hii kwa watoto wadogo. Hata sisi wazazi wenyewe naweza nikasema tunachangia kuua watoto wetu. Kwa sababu gani? Wewe unajua kabisa mvua imenyesha usiku kucha, alafu unaachia watoto wanapanda gari wanaenda na dereva, wewe ukiwa umelala nyumbani, matokeo yako ndio haya. Sasa hatujui wale huko huko waliopelekwa na maji watapatikana hawapatikani.
Jitihada za kuokoa ilikuwa ni ngumu kwa sababu ilikuwa ni alfajiri sana, majira saa 12, lakini kwa bahati nzuri au mbaya, yule mama aliyekuwa anamwambia kwamba asikatize, aliona gari inachukuliwa, akapiga ukunga, watu wakaja kusaidia. Lakini walivyokuja walibahatika kuokoa watu watano, dereva mwenyewe, matroni na wanafunzi watatu. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, tumeweza kupata mwili wa mwanafunzi mmoja ambao ulikuwa umekwama pale, lakini bado hatujapata wanafunzi saba wako wapi. Kwa hiyo tunaendelea na jitihada za kuhakikisha kwamba tunapata wanafunzi wote na inasadikika kwamba huenda wakawa wamepoteza maisha. Kwa hiyo hili ndo tukio kubwa na baya ambalo limetupata, lakini tuendelee kutoa wito kwa madereva na wamiliki wa shule, hasa katika kipindi hiki ambacho mvua zinaendelea. Kama kuna mvua, cha kwanza tusiamka asubuhi kupeleka wanafunzi, kwa sababu hata unapopata tukio inakuwa ni ngumu sana kupata msaada. Lakini cha pili, tusikadirie maji yoyote yanayotembea, gari haina ujanja wala.
Kwa masikitiko makubwa sana, asubuhi ya leo tumepata taarifa kwamba wanafunzi wetu kutoka shule ya msingi ya Agati Memorial wakiwa wanajiandaa kwenda shuleni, basi gari waliokuwa wanalitumia limeweza kusombwa na maji na hatimaye kulikuwa na wanafunzi 14. Kati ya hao wanafunzi wanne, walikuwepo wanafunzi 11, wanafunzi wanne wamepatikana na wengine juhudi bado zinaendelea. Kwa kweli ni jambo la kushangaza na la kustukiza sana, na sisi tumepokea kwa masikitiko makubwa. Tuendelee kutoa rai kwamba katika kipindi hiki cha mvua, madereva hasa wanaobeba vijana wetu ila asubuhi wachukue tahadhari ya muhimu sana.